Tafadhali kumbuka kubofya kitufe cha like na subscribe kwenye YouTube. Pia njoo tupige gumzo pale Facebook na Instagram kwa jina Masimulizi ya Sisimizi. Hujambo rafiki. Je, wajua ya kwamba kila mtu ana kipaji chake mwenyewe? Wengi wetu hukitambua utotoni, lakini wengine hukitambua baadaye maishani. Leo tutamwona mvulana mmoja ambaye alikitambua kipaji chake kwa njia ya kipekee akiwa amekaribia kukata tamaa. Je, utayari kwa masimulizi ya leo? Haya ni masimulizi ya Sisimizi.
Masimulizi ya Sisimizi.
Katika shule moja ya msingi palikuwa na ghulamu aliyeitwa Laki. Laki alikuwa katika darasa la 5, mvulana aliyependa watu sana na aliyekuwa roho safi. Alipenda masomo sana, hivyo basi alifurahia sana kwenda shuleni. Mara kwa mara, wazazi wake waligundua ya kwamba Laki angetoka nyumbani kwa hamu, huku akiwa amefurahia akielekea shuleni. Lakini aliporudi jioni, angekuwa amejawa na huzuni na kukata moyo. Wazazi wake Laki waliamua kufanya uchunguzi ili waweze kujua ni nini kilichokuwa kinafanya Laki awe na simanzi kila aliporudi kutoka shuleni. Walipomhoji Laki, alisema tu ya kwamba hakuwa na marafiki shuleni na hilo jambo lilimhuzunisha. Wazazi hawakutosheka, hivyo basi waliamua kuenda moja kwa moja hadi shuleni ili wazungumze na walimu waweze kujua ni nini kweli kilikuwa kinatendeka. Walipofika mle shuleni, walipigwa na butwaa walipoelezwa na mwalimu mkuu yale yaliyokuwa yakimkumba mwana. Mamake Laki aliangua kilio kikuu, naye babake akashikwa na simanzi kuu. Waona, wakati Laki alizaliwa, madaktari waligundua ya kwamba alikuwa na saratani ya jicho. Kwa kuwa ugonjwa huu ulitambulika kwa siku za kwanza baada ya kuzaliwa, iliwezekana kwamba madaktari walikumbana nao na wakaweza kuokoa maisha ya Laki. Tatizo lilikuwa moja tu. Alipoteza jicho lake la kulia. Liling'olewa ili ule ugonjwa usienee. Pakabaki shimo, lakini madaktari waliweza kuweka la bandia la plastiki ili kuziba huo mwanya. Wanafunzi kule shuleni walimuogopa Laki na hawakutaka kumkaribia wala kucheza naye, kwani walidhani angewaambukiza. Kila wakati walimchoma na maneno yaliyokuwa yakimkata maini. Kijicho, kilema, mchawi, mlaaniwa, haramia. Yote yale yalikuwa maneno waliomuita Laki. Haya maneno yalimuumiza roho na alitamani tu wangejua mbona jicho lake lilikuwa vile. Wazazi walimchukua kutoka shuleni, wakaelekea katika mandhari iliyokuwa karibu na nyumbani mwao. Waliketi pamoja huku wakijiburudisha kwa kunywa sharubati na kula viazi. Wazazi walimweleza Laki yale waliokuwa wamejulishwa shuleni na wakamwambia Laki ya kwamba haikuwa ni hatia yake kuwa alivyo. Wakamkumbusha alikuwa sawa alivyokuwa. Laki aliwaambia wazazi wake kwamba alielewa kuwa wenzake hawakujua sababu yake ya kuwa hana jicho moja, lakini alikuwa na mbinu ya kuwajulisha. Wazazi walishangaa na kwa hamu wakataka kusikiza kwa makini. Laki alifungua mdomo wake akaimba. Usinicheke, usinidharau, mimi kiumbe kama wewe. Usinikimbie, usiniogope, nikubali mie kama wewe. Nipende, nitunze, Hapo wazazi walibaki vinywa wazi, kwani hawakujua ya kwamba Laki alikuwa na sauti nzuri vile. Laki aliangua kicheko alipoona mshangao ambao wazazi walikuwa nao. Alizidi kuwaeleza ya kwamba alikuwa ameunda ule wimbo ili awaimbie wenzake pale kwenye gwaride na awaeleze ya kwamba hakuwa mchawi wala hakulaaniwa, bali alikuwa amezaliwa na saratani ya jicho, lakini alikuwa ashapata nafuu utotoni. Wazazi walifurahi na wakakubaliana naye. Walipanga ya kwamba wangemuunga mkono na wangeandamana naye pamoja na daktari ambaye angewaeleza wanafunzi pamoja na walimu ili waweze kufahamu zaidi. Ijumaa ilipofika, Laki, wazazi wake na daktari mmoja walielekea shuleni kwa ule mkutano mdogo. Mwalimu mkuu aliwakaribisha. Laki akasimama mbele ya halaiki ya watu, akauimba wimbo wake. Daktari naye akatoa hotuba yake fupi kuhusu alivyokuwa amezaliwa Laki. Wazazi nao wakatoa hotuba yao fupi kuhusu kupendana na kukubaliana. Kila mtu alipiga makofi huku wakishangilia. Wanafunzi walimkimbilia Laki, walimkumbatia na kumwomba msamaha kwa yale waliokuwa wamemtenda. Tangu siku hiyo, Laki alipata marafiki na wakaunda kikundi cha uimbaji ambacho kilijulikana nchini kote. Kweli, Laki aliweza kugeuza yalala yakawa utajiri. Masimulizi ya leo yametamatia hapo. Je, umejifunza nini? Mimi nimejifunza nyumba nzuri sio mlango. Fungua uingie ndani. Tafadhali mweleze mwenzako na pia mzazi wako ambacho umejifunza. Kwa heri, tuonane wakati ujao. Uwe mwema kwa watu, wanyama na mimea inayokuzingira. Kwa heri rafiki. Usinicheke,